Masomo yetu ambayo tunafundisha wanafunzi wetu. Kwa sasa hii watakuja wanafunzi wa kike ambao wakiongozwa na Kamaria Salim watusomee baadhi za hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu talibatu fil madrasati Nur al-Islamiyya. Waqafna amamakum nuridu an naqra'a lakum maddatul hadith. Ismi Qamaria Salim. An Ali radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la takdhibu alayya fa innahu man yakdhib alayya yaliji nar. Musinisemee mimi urongo, hakika atakayenisemea mimi urongo ataingizwa motoni. Hadithi hii inatufaidisha kwamba uharamu wa kumsingizia Mtume mambo ambayo hayakuyasema au hayakuyafanya. Tusimsingizie Mtume wetu urongo. Hebu tuangalie Allah alivyomwambia Mtume kwa njia ya ukali mno. Katika Suratul Haq alimwambia, walau taqawwala alaina ba'da al-aqawil, lau wewe Mtume utaongeza maneno yako katika wahi ambayo mimi sikuyasema, la akhadna minhu bilyamin, tutakushika na mkono wa kulia, yani tutakuadhibu. Thumma laqata'na minhu alwatin, tutaukata uti wako wa mgongo. Jamanini, tusimsemee Allah na mtume wake urongo, ni hatari mno. An Ibni Abbas radiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Rawahu Bukhari. Neema mbili ambazo watu wengi wamekula hasara, upate afya na faragha. Hadithi hii inatufaidisha kwamba yeyote aliyekuwa na neema hizi mbili, faragha na afya njema, basi aitumie faragha hiyo kuleta istighfar na kufanya ibada nyinginezo, na atumie afya yake kufanya mambo ya kheri, apatilize nafasi hiyo ya afya. Kabla kuwa na maradhi, ukitaka kujua umuhimu wa afya yako, basi tembelea katika mahospitalini, ndo utajua umuhimu wa afya yako. Wewe hapo sahihi, hata kichwa hakikuumi. Chukua fursa hii ya uzima wako kufanya mema. Hakika neema hizi mbili mtu akijaliwa nazo ni hazina zilizokubwa mno. Jambo la mtu kupewa ufaragha Neema ya kuona, neema ya kulala, neema ya pesa, neema ya chakula, neema ya usingizi, neema ya kujenga. Neema ziko nyingi ndugu zangu Waislamu. Hakika ya pesa inayo uwezo wa kununua kitanda, lakini haiwezi kununua usingizi. Hiyo hiyo pesa inayo uwezo wa kujenga, lakini hauna uwezo wa kuishi. Katika hiyo nyumba uliyoijenga inayo uwezo wa kula, lakini hauna uwezo wa kushiba. Ndugu zangu Waislamu, tuzidi kutafakari katika neema alizotupa Allah. Anasema, thumma latusaluna yaumaidhin anin naim, kisha mtakuja kuulizwa katika neema alizotupa Allah. Shukran.
Ismi Fatma Rashid. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala akbarul kabaira, madhambi makubwa sana, al-ishraku billahi, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wa qatlu nafsi, na kuua nafsi, wa uququl walidaini, na kuasi wazazi wawili, wa qaulu zur, na ushahidi wa urongo. Hadithi hii inatufainisha kwamba uharamu wa madhambi makubwa sana kama kumshirikisha Allah. Kwani ni wangapi wanamshirikisha Allah bila kujali? Wanakwenda kwa waganga au wanamshirikisha Allah kwa njia yoyote. Jambo la pili ni kuua nafsi isiyokuwa na hatia. Kwani ni wangapi wanaua nafsi bila haki yoyote? Jambo la tatu ni kuasi wazazi wawili. Huyu ni mzazi wako, pengine hufikia kumtukana hata kumpiga. Jambo la nne ni kutoa ushahidi wa urongo. Kwani ni wangapi anasimama katika mahakama kutoa ushahidi wa urongo ili mradi tu apate tonge? Tumuogopeni Allah, mambo haya hayafai na mengineo yanamuudhi Allah. Ndugu zangu Waislamu, tujiepusheni na madhambi makubwa kama kumshirikisha Allah, na muiogope ile siku ya mwisho, siku ambayo yauma la yanfa'u malu wala banun, siku ambayo haitokufaa mali yako wala watoto zako. Na muiogope ile siku ambayo wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, na muiogope ile siku ambayo mtarejesha kwa Allah. Ndugu zangu Waislamu, tusimshirikishe Allah, tusiue nafsi ambayo haina hatia, na tusiwaudhi wazazi wetu, kwani hakika roho za wazazi wetu zimefungamana na roho za Allah. Tusitoe
Mtume amesema Qur'an kitabu cha Allah. Kwani ni wangapi wanachokidharau kitabu cha Allah? Utasikia baadhi ya watu wakisema, sasa wewe shule uendi, waenda madrasa kusoma Qur'an, ukimaliza utafanya kazi gani? Subhanallah, subhanallah, tumcheni Allah, tufundisheni kitabu cha Allah. An Jariri ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la yarhamullahu man la yarhamu nnas, amhurumii Mwenyezi Mungu yule ambaye hahurumii watu. Hadithi hii inatufaidisha kwamba tuwahurumie wale wasiojiweza, tuwahurumie waja wa Allah ili Allah atuhurumie nasi siku ya Kiyama. Enyi mabosi, tuwahurumie maskini, tuwasaidie, tuwapende mafukara, kidogo kikubwa utaenda kukiona siku ya malipo. Tuwahurumie waja wa Allah ili Allah atatuhurumia nasi siku ya Kiyama. Shukrani.
Ismi Fatima Mwinyi. An Abi Musa al-Ash'ari Allah ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayyuma imra'atin ista'tarat famarrat ala qaumihi liyajidu rihaha fahiya zaniya. Mwanamke yoyote aliyejitia manukato akajipulizia marashi akaifukiza udi nguo yake akapita mbele ya wanaume kwa ajili waipate harufu yake, anaandikiwa madhambi ya mwanamke mwenye kuzini. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii inatufaidisha kwamba uharamu wa wanawake kujipulizia marashi. Samahanini mama zangu, maneno haya ninaongea si yangu, bali ni ya Mtume. Kumbukeni, na siku zote Mtume haongei kwa matamanio yake, bali anateremshiwa na Allah. Allah anasema katika Suratun Najm, wama yantiqu anil hawa, wala hatamki kwa matamanio, in huwa illa wahyun yuha, hayakuwa haya ila ni kwa ufunuo uliofunuliwa. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii inawahusu wanawake. Jueni kuwa maneno haya ni ya Mtume. Mwanamke yoyote atakayetoka nyumbani kwake hali ya kuwa amejipulizia marashi, anaandikiwa madhambi ya mwanamke mwenye kuzini. Sasa kwa mfano, mwanamke ajipake marashi alafu aende sokoni au marikiti, wanaume wangapi wataisikia harufu yako? Wanaume wangapi wataisikia harufu yako? Kila mwanamume akiisikia harufu yako, basi utaandikiwa umezini. Je, wakiisikia wanaume 20 harufu yako, hapo utajaza mwenyewe. Dini yetu inatufundisha kwamba ukiwa nyumbani, paka manukato utakavyopaka, mpambie mumeo kwa kila aina ya pambo, oga kabisa na udi. Lakini sisi tumekuwa kinyume. Mwanamke akitoka ndipo anapojipaka marashi, ila akiwa nyumbani na mumewe hata kuoga anasahau. Mwanamke ananuka kikwapa, anamuudhi mumewe na kufurahisha watu wa nje. Tusijitie marashi. Shukrani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu talibatu fil madrasati Nur al-Islami waqafna amamakum nuridu an nakum madrasatul tauhid. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Kamari.
Ma ismuki?
Ismi Farha Thabit.
Aina Allahu?
Allahu fi sama.
Ma dalilu ala dhalika?
Ad-dalilu ala dhalika qawluhu ta'ala ar-Rahmanu ala al-arshi istawa.
Ma dinuki?
Al-Islamu dini.
Tunakaribisha katika hafla yetu. Tungependa tu tuwe nafasi kidogo ili tuwapishe apite. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Tuanze kidogo hapa. Karibuni, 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 tafadhali. Tafadhali. Karibu. Tunaendelea na hafla yetu hii inshallah, na wageni ndio hawa wanaingia. Tunaendelea na watoko jitokeza mbele hapa ni wanafunzi wetu ambao kwamba watatuonyesha kaifiyati sala, namna ya kuswali, na si wengine isipokuwa ni Sabrina Said na Fatma Rashid. Jitokeze mbele tuonyeshe kaifiyati sala inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu
Talibatu min madrasati Nur al-Islamiyya nuqaddimu amamakum tadribat
وقفنا الصلاة إن شاء الله تعالى،
wa nad'u Allah an yuwaffiqna bil fawzi wan najah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya Fatima.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا Sabrina.
Hal anti ta'rifina kaifa tusallina?
نعم، أعرف ذلك.
Bima taftahina salata?
أفتح بالتكبير، الله أكبر.
Madha taqulina ba'da takbiratul ihram?
أقرأ دعاء الافتتاح، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين.
Thumma madha? Thumma madha?
أقرأ سورة الفاتحة وما تيسر من القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Thumma madha ba'da al-Fatiha?
أكبر وأركع، الله أكبر.
Wa madha taqulina ba'da ar-ruku'?
أقول سبحان ربي العظيم بحمد ثلاث مرات.
Wa madha taqulina ba'da ar-ruku'?
أرفع من الركوع.
Wa madha taqulina 'inda ar-rafi min ar-ruku'?
أقول سمع الله لمن حمد ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه.
Wa madha taqulina fi sujud?
أقول سبحان ربي الأعلى بحمد ثلاث مرات.
Wa madha taqulina baina sijdatain?
أقول رب اغفر لي رب اغفر لي.
Wa madha taqulina fi tashahhud?
أقول التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Wa madha taqulina ba'da tashahhud?
أسلم وأقول وأصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Wamadha taqulina baada salatu ala nabii?
Usallimu wa aqulu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya Amina, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya Sara. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.